Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Niwasaidie nini?
Samani, Nilo tumemkuta?
Kwani mnajua mimi ni nani?
Nilo ali
Wakina nani hao?
Achana nao. Wewe fanya kilichokuleta.
Yule kijana mkubwa ameenda wapi?
Kuna mahali ameenda, ila muda sio mrefu atakuwa amerejea.
Sawa. Naomba nipishe kidogo niende na matibabu. Ila atakapofika mwambie aje ofisini kwangu.
Sawa.
Niambie, nikupeleke wapi tena?
Kwa hivyo nikasirikia au?
Mimi nikukasirikie we udugu wangu? Aku, hata siwezi. We sema tu sasa hivi tunaongoza wapi?
Sasa hivi naona ni jioni sana. Nadhani twende nyumbani. Mimi na wewe tutawasiliana. Nzuri sasa hivi tayari na simu.
Ah, shoga yangu, maana hapo umetisha. Kwa hii 10,000 simkimbii tena mua, atanikuta nyumbani nimetulia.
Haya.
Mama Nilo huyo. Hehe.
Kiukweli hata sijui kwa nini nalia, ila hiki tunachokifanya kinanifanya nakosa amani kabisa.
Ni kweli Maji, nafsi yako lazima iumie, kwa sababu sio sahihi wewe kufanya tendo na mimi, lakini ndio imetulazimu mdogo wangu.
Sawa,
Lakini nakuomba kitu kimoja kaka, usirudie tena kunywa hizi dawa. Utakuja ufanye kitu ambacho hata wewe mwenyewe utakuja ukijutie.
Nimejifunza kitu Mage, haitokaa itokee tena hii katika maisha yangu.
Mimi naenda chumbani kwangu, niende nikajiandae, maana si unajua hospitali nimemwacha Dida peke yake.
Sawa, na mimi nitakuja huko muda sio mrefu.
Halo Nilo. Uko wapi?
Nipo nyumbani najiandaa niende hospitali.
Hospitali? Anaumwa nani?
Madam Winnie, mamangu alizidiwa sana, kwa hiyo yupo hospitali.
Oh, pole sana Nilo. Basi nitakutumia kiasi kidogo cha pesa ambacho kitakusaidia kwenye matibabu ya mama.
Nakushukuru sana Madam Winnie, nakushukuru sana.
Okay, sawa.
Shikamoo kaka.
Shikamoo ya nini? Ulikuwa wapi?
Kuna rafiki yangu alinipigia simu, aliniambia kwamba anahitaji kuanza kujenga. Kwa hiyo nilienda site kwake ili kuangalia atahitaji matofali kiasi gani.
Ah. Hapa mdogo wangu umeanza kukua sasa. Mimi nachukizwa sana ninapoona unatoka bila mambo ya msingi, lakini kwa leo umenifurahisha sana. Naweza nikakupa hata mradi mmoja ukasimamia.
Asante sana kaka. Kwa hiyo jiandae, muda wote utaweza kupata oda ya matofali kama 5,000 hivi.
Nenda ukapumzike mdogo wangu.
Sawa kaka, mimi nipo ndani.
Shubi, njoo. Uliniambia umeibiwa simu, na hiyo iliyopigiwa umeitoa wapi?
Hii simu nimeichukua kwa yule aliyenunua kutoka kwa mwizi. Nilirudishia pesa yake pamoja na faida. Kwa hiyo akanirudishia. Ni ile ile kaka.
Alafu nilikuwa nimesahau, hakikisha lile dili linarudi kwangu, lisiende kwa mtu mwingine. Hiyo ni pesa kubwa sana, tofali kama 5,000. Hiyo ni dili. Nenda kapumzike mdogo wangu.
Vipi hali ya mama kwa sasa?
Kusema ukweli, bado hali yake ni ile ile, ila kwa sasa angalau kidogo. Madaktari wameanza kumpatia matibabu. Si unajua hatukuwa na pesa. Daktari amesema asiingie mtu yoyote humu ndani, maana anamfanyia vipimo. Tafadhali usilie, naomba unielewe. Hayo machozi si mazuri kwa mgonjwa.
Dida, hujui tu yaliyopo nyuma ya pazia rafiki yangu. Siumii eti kwa sababu mamangu ni mgonjwa. Naumia kwa sababu yaliyopo nyuma ya pazia ni makubwa sana. Eti nikikwambia utaniacha nilie. Dida, nakuomba uniache tu nilie.
Nyuma, nyuma.
Natamani kushare na wewe hicho kilichopo nyuma ya pazia, lakini siwezi kuifungua pazia hiyo. Mage, punguza kiasi cha majuto na maumivu.
Hebu funua pazia ujione, uone wanadamu walivyo siri walizo beba kwenye vifua vyao. Haki ya Mungu utaomba dunia isimame ili ushuke indo nyuma ya pazia. Pazia.
Kakangu samani, pana huduma ya kutoa pesa hapa?
Eh, ipo bosi. Unaona mabango bosi?
Sawa. Natoa pesa.
Toa kwa lipa namba.
Humu mna 153,000.
Toa 151,000 ili nikupe 150,000, 1,000 ya makato ya wakala.
Lipa namba.
Hii hapa hii 57
57 75 42 48.
75 42 48 48.
Jina Sofia.
Sofia Njalali.
Tayari.
Okay, sawa.